Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mushahidi Qanaat AalaaWazni TV. Tunamshukuru Allah zaidi na rehma zimwendee Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba tu kutokana na mtiririko wa masala, baadhi ya masala kutoka kwa Uislamu, fawaida kutoka kwa mashekhe zetu wa kisunna zinakuja bila vipingamizi, bila nguzo zote zile, kukufikishia wewe Muislamu na kuweza kupata faida, vile vile kuweza kuwapa wenzako wale ambao wanahitaji faida hizi. Ni ndugu yako kupitia AalaaWazni TV Abu Mus'ab. Na leo kuna suala ambalo litakuja kujibiwa na shekhe wetu mpendwa Sheikh Abdulhamid Youssuf. Naam, tafadhalu. Tunapata suala la kutoka kwa mama yetu kuhusikana, je, ni lazima mtu kula kwenye kichinjwa ambacho unachochinja katika Eidul Udhiya? Hilo ndilo suala, tumsikilize.
Kawaida huwa ninachinja nyumbani, laidi kubwa naichinjiaga nyumbani, lakini hapa kuna mtu ananambia sio vizuri vile venye ninafanya, kwa sababu ukichinja nyumbani we auli kwa ile nyama, ni vizuri kuila eko. Ndo maana ni vizuri kuichinja hapa juu na weye uchukue ko kipande ule eko. Sasa naomba mnisaidie kwa kweli. Ni kweli wananambia au niulizie nichinje hapa eti ni ile eko au niendelee vile vile? Sijui niko sawa wapi, ni sawa vile au ni sawa hii yenyewe wamenambia. Naomba mniweke sawa, Allah atawalipa inshallah. Okay, nasubiri majibu. Hivi ni wewe utanijibu laidi ikipita?
Alhamdulillah, tunakujibu laidi haijapita, na tujitahidi insha Allah kwenye dua, tusiwi tunashindikiza insha Allah. Watu wengi hata wasomi wa dini nakutana kwa leo akiomba, akikuombea dua anasema insha Allah, Allah atakulipa insha Allah. Hii ni makosa. Watu watanabahi kwa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kwenye hadithi alipokea Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha daa ahadukum fala yaqul, mmoja wenu atakapoomba dua asisemi Allahumma ighfir li in shit, e Allah nisamee ukitaka, walakin liyazimi almas'alata waliyu'adhimi raghbata, lakini omba bila shaka, omba kwa kukazia, omba kwa matamshi ya kuwazi, na ukitaka uombe kitu kikubwa, fa inna Allaha la yataadhamuhu shay'un atah, Allah tabaraka taala hakuna kitu kikubwa ambacho hawezi akakupa. Usisikie haya nikimwomba hichi kitu Allah atanipa. Wewe omba tu. Hayo ni matamshi ya Imamu Muslim. Na Imamu al-Bukhari hadithi kama hii au inafanana hii ameandika kwa matamshi mengine. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yaqulanna ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta allahumma arhamni in shi'ta liyazimi almas'alata fa innahu la mukriha lahu. Mmoja wenu atakapoomba dua asiseme e Allah nisamehe ukitaka, nihurumie ukitaka. Omba waziwazi, kaza kwenye dua yako. Allah hakalifishwi. Hakuna mtu anaweza kumlazimisha Allah eti mpe huyu mtu kitu. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza nitaka nizungumze, la adabu ambalo watu wengi wanalikosea katika kuombea na dua. Ama kuhusu kuchinja kichinjwa cha Idi kubwa, Eidul Adha, kuchinjia uko ulipo. Ameuliza swali mwenye iko swali iko Uingereza. Je, inaruhusiwa kutuma kichinjwa changu Afrika? Kwa sababu kuna ambaye ameniambia kwamba inapendeza ule kwenye kichinjwa chako.
Kabla ya kujibu hili swali, kuna adabu takriban tatu napendelea nizitangulize, maana tuko katika siku za kuchinja na hizi adabu zinakhalifiwa, wengi hawazijui, nazikumbusha haraka haraka. Adabu ya kwanza, kuchinja Idi kubwa ni lazima. Kuchinja Idi kubwa ni lazima kwa mwenye uwezo. Mtu ambaye kuna uwezo wa kuchinja asifanye hivyo, anapata dhambi. Hii ni adabu ya kwanza nimependa niizungumzie, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kila umma tumewajalia ibada ili wamdhukuru Allah kwa yale aliyowaruzuku katika minyama, ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Kila umma uko na ibada yake. Hii aya inaonyesha kwamba kuchinja ni lazima kwa mwenye uwezo. Bali Allah akaamrisha kwenye Qur'ani katika Suratul Kauthar akasema, fasalli lirabbika wanhar, msalie Mola wako na uchinje. Na hii ni aya inaonyesha kwamba sala ya Idi ni wajib na kuchinja ni wajib. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man wajada sa'atan wa lam yudahi fala yaqrabanna musallana, atakayekuwa na uwezo na asichinji kichinjo cha Idi na asikurubii uwanja wetu wa sala ya Idi, maanake hamna faida sala yake ya Idi mwenye uwezo wa kuchinja na asichinji. Adabu ya pili ambayo inasahaulika, mtu mwenye atataka kuchinja kondoo ajitahidi isiwi chini ya miezi 6, na ambaye atakayechinja mbuzi ajitahidi isiwi chini ya mwaka mzima. Hilo watu wanalisahau. Na adabu ya tatu, mara nyingi unakutana na mtu anaenda machunioni, akifika kule kununua kichinjo anakuwa na uvivu, anamwambia tu yule mwenye kuuzisha mbuzi kule machunioni, nichinjie. Anakutana huyo mwenye anamwambia hivyo si Muislamu, ni Mkristo. Haijuzu Sheikh, kichinjo cha Eid ni ibada, haijuzu Mkristo kuchinja. Naam, akichinjwa kichinjo cha kawaida Mkristo anaweza ukala, lakini cha Eid ni ibada, haijuzu. Hizo ni adabu tatu nipenda nizikumbushe, maana tuko katika siku za Eid, watu wengi huwa wanaghafilika kwazo. Kumbushaneni, liubalighu ashahidu alghaiba, aliyeshuhudia na aliyesikia amfikishie ambaye hakushuhudia wala hakusikia. Ama kuhusu kusafirisha kichinjwa cha Eid, na hii ni nzuri kwa watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya huku kwao Ulaya watu hawahitaji nyama, na kuchinja kuna procedure ndefu, mikakati mirefu huku Ulaya. Na Ulaya kila siku wao wako kwenye Eid, nyama zinajimwaga. Kwa hiyo wanakuwa wanatuma vichinjwa vyao Afrika. Hilo kwanza halina tatizo, inakubalika na inakuwa ni kuwarahisishia hata wao watu wa Ulaya. Inakubalika, ina neno. Chinjieni nyumbani haina neno, hasa hasa nyumbani ndio pako wahitaji wengi. Na kichinjo cha Eid kuwalisha mafakiri na maskini ni jambo linahitajika sana. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye suratul Hajj alipokuwa akizungumzia aliwataja sana mafakiri, akasema fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir, kuleni katika kichinjo chenu na msiwasahau mafakiri, msiwasahau watu ambao wako vibaya, hawalagi nyama isipokuwa mara chache. Akiona nyama kwenye bucha anasema inshallah tutakutana nawe peponi. Na kwenye aya nyingine fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar, sikia, kula katika kichinjo chako usiwasahau wahitaji. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kichinjo, nao ni kuwapa ambao hawapati nyama. Ama kula katika kichinjo chako, ndugu yako huyo alikwambia kwamba inapendeza. Sasa ikishakuwa inapendeza, hiyo tunaita mustahab katika sheria, manake si lazima. Kwa hiyo kukituma kichinjo chako nyumbani usikili wewe inakubalika, kwa sababu Ni jambo linapendeza ule katika kichinjo chako, si lazima, bali ukikituma nyumbani kuna jambo nyeti utakuwa umegusa nalo ni kuwapa mafakiri. Lakini ukichinjia hapa mafakiri unawatoa wapi? Watu wote wako na nyama zao. Na kuna baadhi ya ulama wamesema ni lazima kula kwenye kichinjo chako, wakastadili katika hizi aya, Allah pote alisema fakulu minha, kuleni katika vichinjwa vyenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi amara an yu'khadha min kulli badana qit'atan faju'ilat fi qidr fatubikhat faakala min lahmiha wa shariba min maraqiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchinja ngamia 100, akaamrisha katika kila ngamia watoe kipande cha nyama wapike kwa pamoja, akala. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kujikalifisha katika ngamia 100 zipikwe zichukuliwe nyama, ni dalili ya kuonyesha kama ni lazima. Lakini sahihi ni kama jinsi walivyoenda wengi katika ulama, si lazima kula katika kichinjwa chako. Ikiwa kama si lazima, basi inajuzu mtu wa Ulaya kutuma kichinjwa chake sehemu ambapo anajua wanahitaji, wakachinja, wakawapa maskini na wao hata wakala. Wallahu alam.